Ni kauli ya moja kati ya viongozi wa Young Africans kuelekea katika mchezo wa NBC Premier League dhidi ya KMC Football Club, mechi ambayo itapigwa pale KMC Complex. Of course na kumekuwa na maneno mengi sana, lakini pia kumekuwa na mitazamo mingi tofauti tofauti ya kwamba pengine Young Africans kiwango kimeshuka, Young Africans is no longer the same, Young Africans wachezaji wamepoteza ile commitment. Huyu ni Privadinho ambaye tunasema ni digital manager wa Young Africans, akidadavua kwa umakini, akidadavua kwa undani zaidi namna ambavyo kauli hizo zimekuwa ni kauli za kupotosha na ni kauli ambazo of course hazilengi katika kujenga timu ya Young Africans. Anaeleza statistically, yani kwa takwimu kwamba Young Africans ndio timu ambayo inaongoza kwa vitu vingi sana, tofauti tu ni ya pointi moja ambayo pengine wapinzani wao Simba Sports Club wanaongoza, lakini tukizungumzia kuhusiana na performance, tukizungumzia kuhusiana na kile kinachoitwa of course goal statistics, assist statistics na goals involvement ya wachezaji wa Young Africans imekuwa kubwa sana, imekuwa ni ya kipekee, imekuwa ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ni cha kujivunia nacho. Ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimekuwa ni kitu cha kujivunia nacho, na sofa wanafahamu hivyo na wachezaji wanajitahidi kupambana kadri wawezavyo ili kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Of course Privadinho ni mmoja kati ya watu ambao hawapendi kabisa brand ya Yanga izungumziwe vibaya. Amekuwa ni kipaumbele na amekuwa akijitokeza mara kwa mara kukemea kauli chafu ambazo hutolewa na watu ambao hawaitakii mema Young Africans, hususan wachambuzi ambao kwa mujibu wake yeye anasema wanalipwa na wapinzani ili kuweza kuichafua Young Africans. Of course yali swala la kuficha na wala si swala la mficho. Wapo wachambuzi ambao mfano akina Hans Rafael, wapo wakina Jemedari Saidi, Wilson Oluma na wachambuzi kama kina Gio Flair, ni watu ambao.